Nasema hivi, humu ndani utaondoka.
Siondoki kwenda kokote pale.
Tamara, nitakufumua fumua ujue. Hivi wewe ni mwanamke gani usiyekuwa na heshima kwangu? Na bado tena unadiriki kunipanda kichwani. Tamara, ondoka ndani ya chumba changu.
He, naona unajisaulisha sasa. Au ndo tuseme unajizima data. Sasa ngoja mimi nikuashie ili notrek isome vizuri. Usisahau katika hiki chumba kwamba kodi tulilipa wote, wewe nusu na mimi nusu. Kitanda na godoro, wewe nusu na mimi nusu. Upo baba? Humu ndani kilichokuwa chako labda ni zile nguo zako na si kingine.
Tamara, nimekwambia ondoka.
Siondoki.
Tamara, nimekwambia ondoka.
Siondoki.
Nimekwambia ondoka.
Siondoki.
Za saizi.
Salama tu.
Ina maana nyinyi hamchoki kutupigia makelele kila siku ni nyinyi. Kwa nini hambadiliki? Hapa kilicholeta jambo hilo, jambo moja. Tumechoka na makelele yenu na mkiendelea tutamwambia baba mwenye nyumba. Mtugie raha wenzenu. Yaani hatukai tukawaza vimikeka vyetu tukavitazama kwa raha. Hatufikirie hata michepuko yetu, tukae tunawasikiliza nyinyi tu kila siku. Tumewachoka. Leo ni mara ya mwisho na ikitokea imejirudia itafika kwa mwenye nyumba. Wanaoogopa ni hao wapangaji wengine ila sio mimi. Hiyo ndo taarifa hiyo.
Umeona unavyonitia hela kwa majirani zangu? Tamara, mimi na wewe kila kitu kimekwisha. Tumeachana. Jua time zako na mimi nijue time zangu. Tusifuatiliane kuanzia sasa.
Ndio tumeachana. Kwani alokuambia anakutaka wewe nani? Wewe endelea kuzijua time zako na mimi nizijue zangu.
Sawa.
Sawa ndio, ila katika hiki chumba siondoki.
Tutaona.
Utaona?
Sawa.
Sawa.
Jamani, mimi nimewaita hapa kwa niaba ya kusuluhisha mgogoro wenu ambao umekuwa ukiendelea kila siku. Maana sisi tumechoka makelele yenu. Mtaa mzima vurugu ni nyinyi, ni nyinyi tu. Na ikizingatia nyinyi tayari mmeshaachana. Sasa kwa nini msiuze hivyo vitu ambavyo kila siku vinawafanya mpigize kelele na mwasumbue watu ili kila mmoja akaendelea na maisha yake?
Mwenyekiti, mimi nikwambie kitu kimoja tu. Kwenye kile chumba hakiuzwi kitu babangu. Yaani mimi hapa nipo radhi kumpa huyu pesa akanunue vitu vingine, lakini sio yeye aondoke na vitu vilivyokuwa ndani ya chumba changu.
Unasemaje wewe? Yaani mimi nikanunue vitu feki, wewe baki na vitu original, inahusu? Yaani pale sitoki. Labda utoke wewe uniache mimi katika kile chumba. Maana vitu tulinunua wote.
Tulia wewe. Tunaongea hapa watoto wa kiume. Wewe mtoto wa kike unatafuta nini kwenye maongezi yetu? Muone kwanza. Kwa umekaa kona ya kitanda.
Heri ya mimi mwenye komwe kama kona ya kitanda kuliko wewe mwenye kichwa kama katapila.
Tamara, nitakufumua fumua sasa hivi hapa. Mwenyekiti, si unamuona huyu?
Mimi nimewaita hapa ili mnisikilize. Sijawaita hapa ili kuja kutunishiana misuli, kuonekana nani mbabe, nani anajua kuongea sana, nani anajua kuchamba sana.
Mwenyekiti, mimi nakusikiliza sana babangu. Nasikia maongezi yako yote vizuri kabisa kwa maridadi. Lakini shida ipo kwenye hichi kiumbe kilichopewa tunda na nyoka kwenye bustani ya Eden. Kina ngebe. Kina ngebe mwenyekiti. Usinione na konda navumilia mengi. Oho. Tuendelee mwenyekiti, mimi nakusikiliza.
Sasa sikiliza. Naomba mnielewe. Hapa mnatakiwa mfanye jambo ambalo ni la msingi sana. Gawaneni vile vitu kwa amani tu. Au mmoja akubali kuchukua pesa, amwachie mwingine. Kwani kile chumba kina nini?
Mwenyekiti, shida sio chumba. Shida ni vitu vilivyokuwepo ndani ya chumba. Huyu kwa nini asiondoke aniache mimi nikae kwenye kile chumba? Yeye anang'ang'ania nini? Wako ondoka unaona nini?
Kwani wewe ukiondoka unaonaje? Si uondoke wewe?
Alafu usinijibu wewe.
Na kujibu.
Usinijibu, nitakufumua fumua ujue.
Jaribu.
Jamani.
Nyinyi mna shida gani? Yeye mimi niwasikilize nyinyi au nyinyi ndio mnisikilize mimi? Mbona mnakuwa mko hivyo? Hebu wewe mwangalie. Wewe Maganga mwangalie.
Mwenyekiti bwana, mimi hichi kituko nakiangalia nakipeleka wapi? Cha nini mimi nikiangalia kituko hichi?
Sasa Maganga, hivi wewe ndio mwenyekiti hapa au mimi ndio mwenyekiti? Mimi nakwambia mwangalie huyu. Sasa mbona nikiangalia nyinyi macho yenu kama bado anapendana au mnaoneana wivu ndio maana kila mmoja sitaki kutoka mle, mimi sitaki kutoka mle. Kwa hiyo nyinyi wote mmegoma kuuza vitu na kung'ang'ania kuishi kwenye kile chumba, si ndio?
Ndio.
We vipi? Mbona shobo? Mbona unapenda kunifuatisha kila anachokiongea?
Nikuulize wewe, mtoto wa kiume unafuatisha watoto wa kike. Vipi mwenzetu nini?
Mwenzenu huko umenikosa huko. Aka siko upande huo, nipo zangu mbali kabisa.
Nimekukosa eh?
Ah.
Sasa sikiliza. Mimi natoa maamuzi kama mwenyekiti ambayo nimechaguliwa kusimamia amani kwenye huu mtaa. Msilete dharau. Hii ni nembo ya Tanzania. Hii ni bendera ya nchi yangu. Mimi hapa namwakilisha Mheshimiwa Rais. Mimi ni mlinzi wa amani kwenye eneo langu. Sasa sikiliza, maamuzi ni haya. Nyote mtaendelea kuishi mle ndani. Wewe Maganga utaishi mle ndani na utakuwa na uhuru wa kutumia kile chumba ipasavyo na vitu vyote viko mle ndani. Na wewe Tamara pia hivyo hivyo. Kila mmoja ana uhuru wa kutumia vile vitu mle ndani. Isitokee mtu kumpangia mtu matumizi ya kile chumba na vile vitu mle ndani. Kila mmoja awe na uhuru wa kufanya kile anachojisikia. Kama mtaendelea kukeuka, na waahidi kinachofuatia ni kuwapeleka wote polisi, kwa sababu huu ni uvunjifu wa amani katika mtaa wetu. Tumewachoka.
Ama kweli wanaume wote ni mbwa, na sio umbwa tu, ni jibwa la magereza. Likitumwa kung'ata linang'ata hata mtu asiokuwa na hatia. Yaani shoga yangu, mwanaume kuhangaika naye kote kule, leo hii anakuambia mwachane.
Tena sio kuniacha tu, anadai nitoke katika kile chumba na nimwachie kila kitu.
Na wewe umechukua maamuzi gani?
Uamuzi wangu sitoki na simwachii chochote, maana kila kitu mle tulikitafuta wote.
Simamia huo huo uamuzi shoga yangu, tena shikilia. Wanaume wao tukiwachekea watatuingia sana. Umeona mimi mwenzako, ndio maana niko single. Sitaki kabisa habari za mapenzi pasua kichwa. Alafu nimekumbuka kitu shoga yangu, kwa nini usimwekee sumu?
Nimwekee sumu?
Vipi, mbona umeshtuka? Bado unampenda nini? Kuna mtu huyo anauza sumu, ukimwekea kwenye chakula au kwenye chai anakufa kidogo kidogo, hamna hata mtu anayejua kama wewe ndio ulomuua.
Kwa amani tuachane, bila lawama wala chuki. Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu.
Tulijaribu kuvumilia, tukatulia kimya, lakini kimya kilikuwa kelele ndani ya roho. Mapenzi hayafungwi kwa nguvu wala kwa kumbukumbu, na kuendelea kwa nguvu ni kutesa nafsi mbili. Tulijaribu kuvumilia, tukatulia kimya, lakini kimya kilikuwa kelele ndani ya roho. Mapenzi hayafungwi kwa nguvu wala kwa kumbukumbu, na kuendelea kwa nguvu ni kutesa nafsi mbili.
Hesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu. Si kwamba sikupenda au sijali sasa.
Tamara. Tamara. Tamara.
Tamara, Tamara, Tamara nini? Una shida gani kwani?
Mbona wewe mimi nitakuwa na shida na wewe? Sina shida yoyote na wewe. Toka nje mimi nivae.
Sitoki. Kwani umesahau mwenyekiti alizungumza nini? Hiki chumba kila mtu ana haki nacho. Hivyo ukitaka vaa, utaki nenda huko na hilo toleo lako.
Sasa wewe unafikiri mimi navaje wakati mimi na wewe tumeshaachana? Unataka kuona nini kwenye mwili wangu?
Aha. Eti toka nje mimi nivae. Sasa cha ajabu kipi? Wewe ukitaka vaa, utaki toka nje na toleo lako.
Ama kweli maneno ya wahenga huwaga hayakosei. Walishasemaga mtu akikaribia kufa anakuwaga na vurugu. Sasa hizi si dalili za kifo hizi. Yaani unataka hapo nikuguse kidogo tu ufe niweze kupata kesi niweze kwenda jela.
Eti wahenga alishasema mtu sasa kama wewe kidume sogea. Si ulishasemaga kwamba tutagawana majengo ya serikali? Sogea sasa, leo ndo tutagawana.
Ili ukimbilie kwenye haki za kina mama eh? Sawa. Nitajua mimi kwenda kuvaa nguo naenda kuvaa wapi.
Nenda babu we.
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki.
Choshana tu.
Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana. Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu.
Tulijaribu kuvumilia, tukatulia kimya, lakini kimya
We Maganga,
Shida yako nini?
unaenda wapi?
Wewe unataka kujua mimi ninapokwenda wewe na kuhusu nini? Mimi nawe tumeshaachana. Kila mtu anadili na mambo yake. Wewe unataka kujua nini kutoka kwangu? Safari yangu inakuhusu nini huko mimi ninapokwenda?
Muone kwanza. Na ungekuwa mzuri wewe. Bora tungepata tabu hapa duniani, watu wasingepumua. Mtazame kwanza. Maana kata jila lofilisika.
lakini upepo umegeuka, hatusikilizani tena. Sauti zako si faraja.
Tajia alofilisika, sio? Waendelea kulingalinga wenzako wananitaka.
Ha? Sasa kutake nani wewe kituko cha dunia? Alafu usifikiri hivi ninavyokuuliza uliza kwa sababu nakutaka, sikutaki. Nakuuliza tu kwa sababu ya usalama wako.
Usalama wangu, kwa maana umekuwa usalama wa taifa sasa hivi unachunguza mambo ya watu kutaka kujua watu wanakwenda wapi. Nisikilize kitu kimoja. Mimi mwenyewe ninavyoongea na wewe usifikiri kama labda nakupenda sana au labda nina nia na mazumuni ya kutaka kukurudia. Bibi hilo sahau. Pumu kapumulie chooni. Mimi mpango kukurudia wewe sina. Sasa hivi naenda kudili na watoto wa 2000. Watoto wadogo ncha kali. Ushanielewa? Sio wewe mwenzangu na mimi, mbele mbigili nyuma kokoto. Mpango huo sina. Naomba uniache. Niko kwenye mambo yangu, nipo kwenye Mission Impossible.
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki.
Ha? Ananiambiaje huyu? Mbele mbigili nyuma kokoto.
Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana.
Subiri namfuata huko huko.
Maisha ni safari na kila mtu ana njia yake. Nikikumbuka sauti yako na tabasamu bila machungu.
Tulijaribu kuvumilia, tukatulia
Bwana Maganga, ndugu yangu, nilikuwa nakutafuta, sema ndo mizunguko tu, nkaa sikuoni ndugu yangu.
Naam ndugu. Mimi nipo ndugu yangu. Na kama unavyojua mjini hapa mambo yamekuwa ni mengi sana alafu muda mchache. Lete kaifa shekhe.
Unajua ndugu yangu, kwenye hii dunia mtu atakunyima chakula lakini sio maneno. Kuna kijiumbea kidogo nilikipata, ila acha nikupe, acha nikudambulie. Yeah. Ndugu yangu, nimesikia umeachana na yule binti, ila cha ajabu na cha kushangaza bado mnaendelea kukaa chumba kimoja. Sasa ndugu yangu, mimi ninachoona bora umwachie vile vitu, we bado una nguvu, bado mwanaume, bado shababi maganga. We mwachie vile vitu, wewe uende sehemu nyingine utafute maganga.
Kwa hiyo Kicheko, wewe unataka kuniambia katika mji hauna jambo lolote lile la kulifuatilia zaidi tu ya kuchunguza mambo ya watu?
Nehi nehi nehi.
Wewe habari zangu mimi zinakuhusu nini? Umbea uliopata sio umbea, ni ukweli. Mimi yule mwanamke nimeachana naye na sina time naye. Sina muda huo, sina wa kukaa vipembeni kumjadili mtu. Mimi sina. Sijui umenielewa? Lakini vile vitu mimi siwezi kumwachia. Na siwezi kumwachia kwa sababu vile vitu nimetafuta kwa nguvu yangu mimi mwenyewe. As a man, mwenyewe nimetafuta kwa nguvu zangu. Alafu nimwachie mtoto wa kike kirahisi rahisi tu. Wewe ulisikia wapi?
Mbaya hiyo, mbaya hiyo.
Mbaya eh? Ipo siku moja itakuwa nzuri.
Bwana Maganga. Mimi ndugu yangu sikushauri hivi kwa ubaya, na kushauri kwa wema kabisa. Ona misuli misuli ipo. We mwanaume wa nguvu, mwanaume shababi, ya nini ukae na mwanamke geto moja? Tafuta vyako baba, miwani, Maganga.
Yaani unajua mimi nilivyokuwa najua labda ngozi yako ilivyokuwa nyeusi utakuwa muelewa. Lakini ngozi yako nyeusi na wewe sio muelewa, na ndio maana ngozi yako hata mkorogo haitaki. Kicheko, naomba niache. Hilo jambo la ushauri na saa peleka angaza. Sijui umenielewa? Chonde chonde niache. Usije kukurupua mashetani yangu Kicheko.
Ibilisi alinipanda za ningefanya nini?
Kakupanda ibilisi, tutamshusha siku moja.
Ila fanya hivyo bwana.
Kicheko, nimekwambia jambo achana nalo na kuheshimu ujue.
Unajua mimi nakuelewa sana. Yaani hizi wewe ulivyokuwa mzuri, sura yako, shepu yako unanifanya nakosa sana usingizi. Nakupenda mama. Naomba basi unipe hata nafasi kidogo ya kukaribia katika moyo wako. Sioni kama kuna ubaya nikiwa na wewe, lakini kikweli.
Sawa, hilo halina shida kwangu, lakini ningependa tutafute sehemu tukae tuzungumze.
Sawa.
Habari yako kaka?
Fresh. Ndio hivyo mama. Vipi? Unamfahamu?
Achana naye, ni kijana tu wa mtaani hapa.
Sawa. Basi kama umelipitisha ile siku ya kuonana,
Kaka. Samahani ndugu yangu, nakuomba mara moja tu.
mimi
Wewe hapo mara moja tu nakuomba ndugu yangu. Samahani sana ndugu yangu. Mimi nimekuita hapa kuna jambo moja tu nataka tuongee. Mimi naelewa mazingira fulani kama yule mtoto mzuri pale umekaa unaimba unaimbisha. Umeona mtoto mzuri mashallah ameumbika yuko vizuri kabisa. Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto mzuri kweli. Na unavyomuona wewe mwenyewe midenda imekuchomoka namna hii, mimate imekutoka kwa nguvu kabisa. Lakini nikwambie tu kweli. Pale UTI zimelala, gono limelala, kaswende kwa mbali linakuja. Kwa hiyo basi kuwa makini ndugu yangu. Kama ni vipi ukitaka kupita, hakikisha una mpira. Kama mpira hauna, tutakukuta Muhimbili. Sijui umenielewa ndugu yangu?
Sawa, nimekuelewa. Wewe una uhakika ni huyu huyu?
Kaka, hapa TBC ukweli na uhakika. Ninachokwambia ni kitu ambacho nina uhakika nacho. Alafu pia jambo lingine sasa, huyu binti tabia yake kuchukua nyota za watu. Kwa hiyo kama kinyota chako cha kupendwa pendwa hivi, mwisho wa siku utajikuta unachukiwa. Alafu tabia nyingine sasa, na tabia ya kuweka vidawa vyake vya usingizi kwenye kinywaji. Ukimchukua tu asubuhi kuna mawili tukukuta kwenye msingi au miradi yayo unatafutwa kwa umepotea. Sijui umenielewa kaka?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, ila hakikisha unahudhuria sana vikao vyetu vya wanaume. Mimi mwenzako nakaa siti ya mbele nikifika.
We kaka, sasa mbona unaondoka tujamalizana hapa?
Tumalize nini? Jisikize kaba wewe. Usinijue tusijuane. Fanya mambo yako.
Sasa mimi nimefanya nini? Na mimi hapa nimepita, wewe ndio umenisimamisha na ukanitongoza. Wewe kahaba unatoka wapi? Au kahaba wangu nimefanya nini?
Mnoka UTI mkubwa wewe. Kipeleke huko.
Maganga, umemwambia nini yule kaka?
Wewe unataka kujua anakuhusu nini? Sisi kama wanaume tulikuwa tunaongea maongezi yetu ya kikao cha mwisho jinsi kilivyokuwa. Wewe anakuhusu?
Sipo kwenye utani wala masiala na kuzingua sasa hivi. Inawezekana mimi nikute na mtu hapa nimesimama naye naongea naye vizuri tu, waje uniharibie. Hujui kama nilikuwa nishapata danga nataka nikalidangue mimi.
Unaona kwanza pata danga nende ngalidangue. Huo wote ni uvivu tu kwenda kufuata batiki Karume uondoka uze, unaamua kugeuza mwili wako mtaji. Jiandae kufungwa Pampers nakwambia.
Koma, pempasi atafungwa baba yako. Maganga, naomba uniambie yule kaka pale ulimwambia nini?
I say, nimekwambia niachie.
Sikuachii.
Niachie.
Sikuachii.
Na kupiga kichwa cha Van Damme kwenye double impact sasa hivi hapa TV inazimika.
Jaribu.
Niache nakwambia.
Sikuachi. Maana inawezekana mimi nikute na danga langu uniharibie afu nikuchekee tu.
Kwa amani tuachane bila lawama wala chuki. Tusihesabu makosa, tukumbuke tulivyopendana.